Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, siku zote wamekuwa wakisema kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani, na hilo ameamua kulifanya mtu mzima Juma Lokole ambaye anafahamika kwamba ni mbea wa Instagram. Na hivyo basi Juma baada ya kubishiwa na watu wengi zaidi aliamua kuwathibitishia kwa kufanya jambo ambalo kiukweli kama shabiki wa Diamond Platnumz pia vile vile shabiki wa Zari utalifurahia. Bwana, kabla ya yote naweza nikasema kwamba kwa wewe bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV na kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa. Pia vile vile utapata taarifa zote ndani ya masaa 24. Bwana Juma Lokole yupo karibu zaidi na hii familia, lakini jambo kubwa zaidi ni pale ambapo alikuwa akiendelea kutoa taarifa zake ambazo yeye anaamini kwamba ni jukumu lake, lakini pia vile vile ni wajibu wake wa kuweza kuwahabarisha watu wote ambao ni mashabiki wa Diamond Platnumz kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Lakini Juma Lokole aliweza kusema kwamba yupo tayari kuweza kumpigia live simu bibie Zari the Boss Lady na kuweza kuwasiliana naye, kwa sababu Zari kuna siku aliwahi kumchamba Juma Lokole na kusema kwamba kuna watu baada ya mimi kurudiana na Diamond Platnumz wataendelea kuongea na mimi, lakini baada ya mimi nilipokuwa nimeachana na Diamond Platnumz wao pia waliweza kuacha kuwasiliana na mimi, lakini pia vile vile waliendeleza kuleta ushemeji kule ambako alikuwepo Simba. Lakini ukiachana na hivyo walikuwa wakinichamba na kutisemea vibaya. Hapa alikuwa amemlenga moja kwa moja Juma Lokole, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Juma ni moja ya watu wale ambao Diamond anakokwenda basi na yeye atakwenda, Diamond Platnumz anakoondoka na yeye moja kwa moja atakata mguu na kuondoka kabisa. Hii pia kauli ilithibitika kwa mtu mzima Aristote, mzee wa vikao, pale ambapo aliweza kusema kwamba aendapo Simba anakokwenda basi na mimi nitaongozana naye, na ikitokea Simba huko haendi tena basi mimi nitarudi. Kokote anakoenda Simba nipo tayari kuita shemeji, hata kama atarudiana tena na mtu ambaye alikuwa amemwacha, sioni kazi kwenda na kumwomba msamaha ili niendelee kuwasiliana naye kwa mara nyingine. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mzee wa vikao Aristote. Lakini kwa Juma Lokole ameweza kumpigia simu Zari na kuzungumza maneno kadhaa ambayo kiukweli ameendelea kuyaweka kama siri ili aweze kuona ni kwa namna gani anaweza kuyafikisha yeye kama yeye. Lakini mimi naweza nikasema kutokana na jitihada ambazo Matukio Online TV tumeendelea kuzionesha ili kuweza kupata nini Juma Lokole alikuwa akikizungumza na Zari, kwa sababu hapo hakukuwa na kitu kingine ambacho kilikuwa kikizungumziwa nje ya masuala mazima ya mtu mzima Diamond Platnumz. Na hivyo basi pale ambapo tutakipata kile kitu ambacho Juma Lokole alikuwa kikizungumzia na Zari tutakuletea hapa hapa ndani ya Matukio Online TV. Lakini mimi naweza nikasema kwamba jambo hilo linaendelea kuonekana na kampeni ambayo anaifanya Juma ni kwa sasa ni kwamba kuhakikisha kabisa kwamba Zari anakuja nchini Tanzania mara moja, kwa sababu kwa sasa tunatambua kabisa kwamba Simba amekuwa kimya kwa muda mrefu pasipo kumtambulisha mtu wake ambaye yupo naye katika mahusiano. Lakini inasemekana kabisa kwamba penzi lao na Zari limekwisha rudi na pia vile vile limeshamiri kama vile ambavyo ilikuwa mwanzo kabla ya wao kuweza kutengana, kutokana na kile ambacho alikieleza Zari kusema kwamba huenda aliamini kabisa kwamba Diamond Platnumz anamkosea heshima kwa kile alichokifanya kuweza kutoka nje ya ndoa au kutoka nje ya penzi lake na kwenda kuzaa mtoto na Hamisa Mobetto ambaye ni Deilani, na bila kumpa taarifa yoyote. Ina maana kwamba Simba endapo angekuwa aliweza kutoa taarifa kwa Zari, haya yote yangekuwa hayakutokea. Lakini baada ya kufanya hivyo, Zari aliamini kabisa kwamba Diamond Platnumz amenikosea heshima, lakini pia vile vile kama amenidharau. Yeye aliamini kabisa kwamba Zari ndiye mwanamke ambaye alimpa heshima, na hayo pia aliyazungumza yeye mwenyewe Simba kwamba Zari ni mwanamke aliyempa heshima kubwa zaidi baada ya kumzalia watoto wawili ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Awali alikuwa ni Kapela. Tunatambua kabisa kwamba Simba alikuwa hana mtoto yoyote yule, lakini baada ya Zari kuweza kumkubalia na kuweza kumbariki watoto wawili, ndipo ambapo Simba aliweza kupata heshima kubwa zaidi, licha ya kwamba siku za nyuma alikuwa akipigwa majungu mengi na hata wakati mwingine watu wakisema kwamba huenda Simba kizazi chake alikwisha kitolea huko katika imani za kishirikina kwa maana ya Freemason ili aweze kufanikiwa katika harakati zake za muziki. Lakini hivyo basi inatosha na kusema kwamba kwa sasa Juma Lokole anaendelea kuvujisha siri nyingi zaidi. Japo kwamba kulikuwa na taarifa ambazo zilitufikia kusema kwamba Juma Lokole Alikuwa amepigwa stop kuweza kutoa taarifa zote ambazo zinaihusu familia hii au kumhusu Diamond Platnumz kutokana na harakati zote ambazo Juma amekuwa akishindwa kukaa kimya. Mdomo wa Juma kiasi kwamba wakati wowote ule unaweza ukatoa siri yoyote ile, na hivyo basi kutokana na maneno ambayo aliweza kuambiwa kuhusiana na siri ambazo amekuwa akizivujisha, basi ndio kitu pekee ambacho kimeweza kufanya Juma akashindwa kutoa lile ambalo alikuwa akilizungumza na Zari the Boss Lady. Nini maoni yako? Mimi naweza nikasema kwamba kama wewe ni shabiki wa Diamond Platnumz, pia vile vile shabiki wa Zari the Boss Lady, unaweza ukafurahia taarifa kama hiyo, kwa sababu Juma Lokole hakuna alichokuwa kikizungumzia kuhusiana na mambo mengine nje ya mahusiano ya Simba na Zari. Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado hujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo utakometisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.